Mombasa ambako mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki bila shaka yuko viwanjani siku hii ya leo kuangazia hapa na pale kuhusiana na matarajio ya Wakenya kuhusiana na wale ambao wanaofuatilia kesi hii. Labda nimrushie Mtalaki utuelezee katika upande huo wa Mombasa kunaendelea lipi na matarajio ya wenyeji, labda wale ambao umeweza kuzungumza nao barabarani humo wanasemaje?
Na Manzu, hapa mambo shwari tu na kunatulia, na kwa sasa basi ndio Wakenya wengi basi wanaelekea manyumbani, lakini si hapa kwa sasa, tupo katikati mwa jiji la kaunti hii ya Mombasa na kila kitu kishwari. Na kwa jibu lako bia niweze basi kuwashirikisha baadhi ya Wakenya ambao wako hapa, wao ndio wanajibu sahihi kuhusiana na masuala ambayo ya mahakama ya juu ambayo inaendelea kuanza vikao vyao hii leo. Labda wewe kama Mkenya wa kawaida, matarajio yako ni yapi?
Kwangu mimi mwanzo naitwa Titus Musimi na niko Mombasa. Maoni yangu zaidi ni kwamba kila judge atoe hukumu wake mwenyewe, asiegemee yule mwenzake. Lakini upande wa mashtaka sioni kama, ningeomba tu Wakenya tusikubali kungawanywa na hii kesi iko kotini. Hata pande yote ambayo kesi itaelekea, ningeomba tu at least Wakenya tubaki bado tuko na amani.
Na kuna upande mmoja kabla ya kesi hii kabla haijaanza, umepata upande wa siasa kupitia Jubilee na NASA wakitoa vitisho labda kwa idara ya mahakama. Kwa upande wako kufikia sasa una imani na idara ya mahakama?
Idara ya mahakama niko na imani nayo.
Na kando na imani ulioko nayo, ni kipi ambacho labda kinakufanya wewe unaona kwamba yes, kutokana na hii na sababu hizi labda niko na imani na idara ya mahakama kwamba uamuzi utakaotoa utakuwa ni wa sawa?
Mahakama niko na imani nayo kwamba itatoa uamuzi wa sawa. Kile ningeomba ni upande wowote ambao utakuwa umeshindwa ukubali kushindwa. Hata kama mahakama itaamua upande wa Jubilee, NASA wakumbali. Ikiamua upande wa NASA, Jubilee wakumbali, ili Kenya iendelee kusonga mbele.
Sawa, namuona bwana hapa, sijui kama unaweza kutuongelesha. Songa karibu sasa. Tueleze majina yako alafu tueleze kwamba mahakama inaanza kwa vikao vyao kuhusiana na ile kesi ya kisiasa. Wewe kama Mkenya wa kawaida na mkazi wa kaunti hii ya Mombasa, mimi nafahamu wewe unafanya biashara ya magari hapa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na shughuli hii inapoanza jioni ya leo?
Okay, mimi nataka wafanye watakachofanya, lakini naomba sana mahakama ifuate haki, nisiegemee upande mmoja.
Na kusema isiegemee upande mmoja, hususan uweze kuangazia nini katika masuala ya kuamua kesi hii?
Mimi naona mahakama ifuate haki kulingana na ushahidi.
Na wewe una imani na idara ya mahakama?
Sina imani na idara ya mahakama.
Kwa nini?
Hapana. Tulipeleka tu kule kesi ili kumaliza vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea hapo nyuma, lakini mpaka leo hii sina imani yote na mahakama, kusema ule kweli.
Sawa, asante sana. Ukutuambia majina yako lakini.
Naitwa Rashid Abdalla.
Haya, sawa. Naam, Manzu, ni baadhi tu ya wakazi hapa katika kaunti ya Mombasa. Mmoja amesema yuko na imani na idara ya mahakama, mwenzake akasema kwamba yeye hana imani na idara ya mahakama sababu wanazo wao na wamekwisha zitoa. Na kwa sasa basi jukumu nzima na nzito ni kwa wale majaji saba ambao wametikwa jukumu hilo kikatiba kuweza kuhakikisha na kuona kwamba zile sababu jinsi wanavyosema wao kwamba watahitaji sababu za kuweza kuwafikia ule mwafaka ambao watakuwa wanafikia katika siku 7 hivi ama 6 zinazokuja kabla ya kuweza kujua mbivu na mbichi iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataendelea au tutaelekea pengine kuhusiana na masuala ya haki na kesi hii ambayo ipo mbele ya mahakama ya juu. Ali Manzu.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo ambayo tunaipokea.